Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuwa na mwalimu ambaye wengi wanaweza wasimfahamu au kwa mara ya kwanza ndio utakuwa unamfahamu, lakini huyu ni moja kati ya mwalimu ambaye alitunga vitabu maarufu sana ambavyo kama ulipita kidato cha kwanza lazima utakuwa ulikutana na hivi vitabu. Kimoja kinaitwa Mabala the Farmer, kingine kinaitwa Hawa the Bus Driver. Tumevisoma tukiwa kidato cha kwanza, lakini cha pekee kabisa ambacho binafsi hata mimi kimenishangaza ni uwezo wake ama maamuzi yake ya kuamua kubadili uraia wake kutoka kwenye kuwa asili ya Mwingereza na kuamua kuwa Mtanzania. Tunafahamu ama ninafahamu yeye ni mtu ambaye ana asili ya Uingereza, kwa maana kwamba amezaliwa Uingereza, wazazi wake ni Waingereza, lakini aliamua kubadilisha uraia na kuamua kuwa Mtanzania rasmi, na mpaka hivi sasa anavyozungumza ni Mtanzania rasmi, anajulikana kama Mabala the Farmer, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi sana na kujifunza mengi kutoka kwake. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba. Nashukuru.
Habari yako?
Salama, bado nadunda.
Mzima kabisa bado?
Bado nadunda. Sijadondoka.
Bado unadunda, haujadondoka? Okay. Ni muda mrefu sana hivi, unaweza ukashare na sisi mpaka sasa tangu umeanza karia yako ya utunzi wa vitabu ambavyo vimekuwa vikisomwa kwa muda mrefu na mpaka leo bado vinasomwa, mpaka sasa una muda gani, kama umri gani
Nani mimi na miaka 71.
wewe? Okay. Miaka 71. Sawa sawa. Okay. Wewe ni raia mwenye asili ya Uingereza lakini ukaamua kuchukua uraia wa Tanzania. Ni kitu ambacho pengine labda kwa vijana wa sasa hivi ama kwa watu wa sasa hivi isingekuwa rahisi. Watu wanaamini kwamba huko nje Uingereza ni sehemu ambapo labda maisha ni rahisi na kuna mafanikio zaidi kuliko ukiishi hapa Tanzania. Nini kilikusukuma ukaamua kusema sasa mimi naachana na habari ya kwenda kuishi Uingereza, japokuwa asili yangu ni Mwingereza na familia yangu kule, rasmi nachukua uraia wa Tanzania? Msukumo huu ulitoka wapi?
Kwanza vijana, sijui nisemeje, sio kwamba wanadanganywa kwa makusudi, yani hawana akili, lakini picha inayoonyeshwa juu ya maisha ya Ulaya ni ya tabaka fulani, na sio kila mtu ana maisha. Kuna mamilioni hawana kazi, kuna vijana wengi wanasota, hawana kitu chochote cha kufanya, wamesaulika. Wengine wanaishi katika hali mbaya sana, hali duni sana. Kwa hiyo sio kweli kwamba maisha ya Ulaya ni raha tupu, hata kidogo. Sasa mimi nilipokuja Tanzania sikuja na dhamira ya kuwa Mtanzania. Kulikuwa na mpango wa kujitolea baada ya kumaliza kusoma, na bahati nzuri wakanipangia Tanzania. Nilijua nitakaa miaka miwili alafu nitarudi. Sasa baada ya miaka miwili nikaona sasa naanza kuelewa vizuri, kwa sababu mwanzoni inabidi mimi nijifunze mwenyewe kuliko hata kufundisha. Kwa hiyo nikaamua kuongeza muda na kuongeza muda na kuongeza muda mpaka mwisho nikaona ama nirudi ama nijicommit moja kwa moja. Na sababu ni nyingi. Mi kwanza sipendi ubepari mpaka kesho kutwa. Ubepari wachache wananufaika juu ya migongo ya watu walio wengi, na ndio wanasema maisha ya Ulaya sio nzuri kwa watu wote hata kidogo. Na nimpenda sana Mwalimu Nyerere, yeah. Na nilikuwa na bahati ya kufundisha fasihi katika Kiingereza, na vitabu ambavyo vilikuwepo kwenye mitaala ilikuwa nzuri sana, na wanafunzi wangu wakati ule walikuwa wazuri sana. Tulijadili sana, tulibishana sana, tulijifunza kwa pamoja, tuliandika kwa pamoja. Na kwa kweli naweza kusema kwa namna fulani nilikuwa kama mlokole wa Kitanzania. Niliokoka Kitanzania. Kwa sababu hata kabla ya kuja Tanzania, wakati mimi nasoma chuo kikuu, Tanzania ilikuwa inapendwa sana Uingereza, kwa watu ambao hawalikuwa wapendi mfumo wa Uingereza, kwa msimamo wa Nyerere ya kujitegemea, ya kupinga ubeberu, ya kujenga Tanzania kwa jinsi ambavyo Tanzania wanataka wao wenyewe, ilikuwa mfano bora kwetu. Sasa kuja kushiriki katika ujenzi huu wa taifa ulinifurahisha sana. Ya pili, nilipata bahati fulani ya mwanafunzi wangu aligundua nilikuwa najitahidi kuimba katika kusali, sio katika kwaya, akinipeleka kwenye kwaya moja kule Tabora inaitwa Ipuli. Na nilikuwa naenda kanisani tu, Sasa wakani ambush. Wakanialika kwenye sherehe yao ya mwaka, alafu wakasema unajiunga na kwaya. Sio unaonaje unajiunga na kwaya? Sema mimi sijui kuimba.
Na wakati huo ulikuwa unafahamu vizuri lugha ya Kiswahili?
Nilikuwa nafahamu, ilikuwa baada ya kama miezi 10. Na mimi nilijitahidi sana kujifunza Kiswahili haraka sana. Unajua asili ya mwandishi ni ushambenga.
Asili ya mwandishi?
Ni ushambenga, hapendi kupitwa. Maana ingawa wakati ule nilikuwa bado, lakini nilitaka kuwa sehemu ya maisha. Kwa hiyo nilijitahidi sana, lakini kujiunga na kwaya kuliongeza sana Kiswahili changu. Maana walikuwa usipokuwa kwaya master hakuna alikuwa anaongea Kiingereza. Basi nikasema siwezi bana, mimi siwezi kujiunga. Ah, hutaki. Hutaki kukaa na sisi. Ah, basi bana. Kwa hiyo nikajiunga nao, na kwa kweli hii ikanitoa kwenye maisha fulani ya wasomi, ya wanafunzi, ya shule, katika maisha ya wananchi ya kawaida. Kwa hiyo nilifaidika upande huu, upande wa shule, nilifaidika upande huu katika jamii, kwa kweli nikanogewa. Kwa hiyo nikaona ningependa zaidi kukaa hapa kuliko kurudi Uingereza. Na hata wazazi wangu walikubali, kwa sababu niliwaalika, walikuja, waliangalia, walikuja kwenye kwaya. Tukafanya sherehe kwa ajili yao siku nzima. Walitoka wote machozi hapa, wasema basi tumekubali, hatukujua unaweza kufurahia maisha kama hivyo. Walijua mimi kule Uingereza kwa kweli nilikuwa frustrated, sipendi mfumo wa Uingereza.
Ni mfumo wa maisha wa Uingereza.
Mpaka sasa sipendi.
Sawa sawa. Tutamani kufahamu pia. Wewe unasema ni mtu ambaye ulikuwa unapenda namna ambavyo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namna ambavyo alikuwa akifanya kazi yake na majukumu yake na namna ambavyo alikuwa akiliongoza taifa. Na ni mtu ambaye ulipata nafasi ya kuwa naye ama kufanya naye kazi pia. Pengine labda tujuze, uliwezaje kukutana na Mwalimu Nyerere? Nini kilikusukuma pia kukutana naye na vitu kama hivyo?
Sikupata nafasi ya kufanya kazi naye. Nilifurahi kushiriki na Watanzania katika ujenzi wa taifa ya Tanzania. Kweli nilikutana naye mara moja. Aliwaalika sisi tunaojitolea Ikulu, na tukakaa naye kama masaa mawili matatu na kubadilishana mawazo naye.
Sawa. Tuzungumze kuhusiana na vitabu vyako ambavyo mpaka sasa vinatumiwa kwenye mitaala. Kumekuwa na waandishi wengi ambao wanaandika vitu vingi na vitabu vingi. Tukizungumzia mfano kama mtu kama Eric Shigongo, ni mwandishi wa muda mrefu ambaye amekuwa akiandika simulizi nyingi ambazo zimekuwa zikiwavutia watu, zikiwavutia wanajamii na vitu vingine kama hivyo. Lakini vitabu vyako ambavyo wewe uliviandika hususan Mabala the Farmer pamoja na The Bus Driver ni vitabu ambavyo vilipata nafasi ya kuingia katika mitaala ya kielimu. Unadhani nini kilisababisha vitabu vyako vikapata nafasi ya kuingia katika mitaala ya kielimu, ukizingatia wapo waandishi wengi ambao wanaandika simulizi nyingi ambazo zinapendwa, zinavutiwa na wanajamii, lakini hazikupata nafasi ya kuingia katika mitaala ya kielimu?
Nadhani ili swali itabidi uulize taasisi ya elimu, kwa sababu mimi sijui. Najua kwa nini viliingia mashuleni, kwa sababu mwaka 79 hivi kulikuwa na tume ya elimu ambayo ilizunguka nchi nzima na walipendekeza Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia. Waingereza walikasirika, wakaenda wakajaribu kushinikiza sijui nini Kiingereza kibaki. Na katika kufanya hivyo, sema sisi tutaleta vitabu vingi sana vidogo vidogo ambayo vijana watasoma wakiingia kidato cha kwanza, kwa hiyo watajua Kiingereza cha kutosha. Da, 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 da. Wakaleta, hakuna hata kitabu kimoja kuhusu Afrika. Kwa mfano kimoja na kimoja inaitwa It Never Snows in London. Sasa kama wewe sio Mchaga utajua snow wapi? Na huyu ni form 1, kidato cha kwanza, hajui Kiingereza sana. Kwa hiyo nisema basi potelea mbali nitaandika vya kwangu. Nikaandika How the Bus Driver. Nikawapelekea, wakasema oh, not bad. Oh. So na kingine. Nikaandika Mabala the Farmer. Wakaikubalia vile vile. Nikaenda nikaandika cha tatu. Wakasema vitabu vyote viandikwe na wewe tu. Sasa basi na wachie wengine. Kwa hiyo viliingia katika mpango maalum wa kuwezesha watoto wa kidato cha kwanza kujua Kiingereza. Sasa walivyoamua sasa kiwe kitabu cha kutahiniwa, Huu ni uamuzi wa taasisi ya elimu, na mimi sikuhusika kabisa. Nilikuja kuambiwa, unajua watu wanasoma kitabu chako kwenye mtihani. Nasema sikujua, na wala sikuandika ili ingie kwenye mitaala. Actually niliandika watu wasome, wacheke, wafurahi, waseme kumbe kusoma Kiingereza kina raha zake, kwa hiyo ngoja nisome zaidi. Sio kwanza kukuna kichwa, sijui tabia Mabala ikoje, sijui
Okay. Nini siri ya story ya Mabala the Farmer? Ina uhusiano wowote na maisha yako halisi pengine ambayo ulishawahi kuishi nyuma?
Ina mahusiano kidogo. Wakati nilikuwa nafundisha sekondari wasichana Kibosho, na walimu tulikuwa tunapewa kipande chetu cha kujikimu kama motisha kwa walimu. Sasa tukienda kulima, ikifika saa 4 hivi, namwambia mke wangu sinatosha kwa leo. Anaambia usinitie uvivu bwana, kama umechoka sirudi nyumbani tu. Lakini sikula makande yote, wala makande hakuletwa shambani. Kwa hiyo ndio chanzo cha kitabu. Vingi baada ya hapo ni vya kubuni au vinagusia maisha yangu kidogo. Kwa mfano, nilipokuwa Tabora kwenye kwaya, baada ya kuimba tulikuwa tunakunywa mtama. Ndio maana kuna mtama baa kwenye kitabu. Mwanangu alikuwa na miaka 3 kidogo ale mbolea akifikiri ni sukari. Ndio maana nikapata wazo la Mabala kubeba sukari badala ya na wengine. Yani ni ufyatu wangu. Nilikuwa natania nikilima na wanafunzi. Sasa kwa nini unazungusha nani mbolea? Sasa mimea natembea, si iweke katikati. Lakini ilikuwa utani, nilijua kabisa kwa nini unafanya hivyo. Kwa hiyo nikaweka na utani vile vile. Unajua mwandishi ni kama mpishi wa pilau. Kuna vitu vingi sana, vitu vingi vingi vingi. Sasa ufundi ni jinsi ya uchanganye vile vitu, ndio unakuwa unapata pilau nzuri au pilau isiyolika. Kwa hiyo unaingiza vitu vidogo katika maisha yako. Sio kwamba mimi ni Mabala, mimi sio mhasibu, Mabala ni mhasibu. Sikukulia mjini. Na ni actually ambayo watu wengi hawajui, nilikuwa naandika kupinga sera ya wakati ule kwamba walikuwa wanachukua vijana wanawaswaga wanapeleka vijijini. Na mimi nataka nionyeshe kwamba wakulima wana utaalamu wao, wana akili yao, wana uzoefu wao. Huwezi kusema mtu yeyote anaweza kuwa mkulima. Na ndio maana Mabala kwa sababu haambiliki, ndio anakuwa mkulima mbovu. Anaporudi kwenye kazi yake uhasibu, alikamata mwizi wa kijiji. Kwa shida yake ni kwamba hajui kilimo na hataki kujifunza.
Okay. Sawa sawa. Ni vitu vingi sana ambavyo umevizungumzia hapo. Pia tunatamani kufahamu ama kujua kutoka kwako. Kwa nini pia tumeona pale jina lako ni Richard S Mabala. Hili ni jina la baba yako ama limekujaje hili Mabala?
S ni jina la baba yangu, Satterthwaite. Sasa Satterthwaite ni jina gumu sana kuitamka, hata Waingereza hawawezi. Kwa hiyo tangu niwe chekechea nilikuwa napewa majina mengi, satellite sijui nini. Kwa hiyo nilipokuwa naimba na kwaya, baada ya kunizoea wakasema, bwana, hii jina lako hatuliwezi bwana, tunakupa la kwetu, Mabala. Nikauliza ina maana gani? Wakasema eneo kubwa la nje kutoka Uingereza mpaka Tabora ni mabara.
Yani continent in English.
Hivyo ni eneo kubwa la nje, Na ambayo ina maana hiyo mpaka Afrika Kusini. Ni kwa kweli Mabala ni jina la Kibantu haswa. Kwa hiyo kwa kweli nilianza kuitumia kwa wasiwasi kidogo, kwa msemo wa Achebe niliogopa watu waseme kwa mimi nalia kuliko wafiwa wenyewe. Maana wengine hapo wanaitwa Michael Jones, John Martin. Lakini watu wote walifurahia, kwa nilipopata uraia nikaongeza rasmi hili jina Richard Satterthwaite Mabala. Na hata wadogo zangu wanajua kwa jina la Mabala sasa. Lakini nilipewa na kwaya.
Exclusively kabisa ambao wadogo zako wako Uingereza.
Wako Uingereza ndio.
Kuna kitu nadhani ambacho kwa wenzetu wazungu hiki huwa hakiaminiki. Pengine ni kitu ambacho kigeni Au unaweza kusema hakiaminiki, ushirikina ama uchawi. Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu sana, tangu miaka na miaka. Wewe unaamini katika ushirikina ama ushawahi kukutana na vitu vya kishirikina, labda hata kama hivi kuwa mtu ambaye alitaka labda kujaribu kukuroga na vitu vingine kama hivyo? Unaamini katika hichi kitu?
Kama wamejaribu kuniloga hawajafanikiwa na sijawahi kujua. Nimeona watu wanatishiana na nikulogana, lakini naona kila mmoja anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kimsingi sina imani sana. Ushirikina au imani za kishirikina iko kila mahali, na kadiri maisha yalivyo magumu na yasiyo na uhakika, ushirikina unaingia. Hata kwenye Ukristo ushirikina upo. Kuna yani imani fulani, yani ukifanya kitu fulani itatokea hivi, utajuaje? Wachezaji wa mpira, mwingine asipofunga kamba kwenye buti ya kushoto kabla ya buti ya kulia, anajua anashindwa, anafungwa. Ulaya. Unaona watu wachezaji wanafanya. Sasa kweli Mungu anakaa anaangalia nani mchezaji afunge goli kweli? Huu wote ni ushirikina kwangu, Lakini kama hiyo imani inakusaidia ufanye vizuri zaidi, poa, mimi sina shida. Naamini kuna vitu ambavyo hatujui jinsi ya kuvielezea, lakini iko siku kisayansi tutaelezea. Kwa ndio inaitwa uchawi. Kuna watu ambao wanajua jinsi ya kutumia nguvu fulani katika dunia hii kwa namna ambayo sisi hatujui. Hiyo naamini, lakini inatiwa chumvi sana. Nakumbuka Zaire walienda na waganga yao kwenye kombe la dunia na walitwangwa 9-0.
Kwa hiyo Mwalimu Mabala yeye haamini katika ushirikina.
Naamini kama ushirikiano kusaidia unakupa imani ya kufanya vizuri zaidi, sio kumdhuru mwenzio, ni vizuri. Inaweza kawa ni imani ya aina yoyote, kwa sababu unajua kinachofanyika, nikiamini kwamba Mungu anakuja ananisikiliza mimi na kufanya mimi nifanye vizuri kuliko mtu mwingine, mimi sioni tofauti na kutumia hirizi. Lakini kwa sababu tumezoea dini za kigeni, dini za kigeni ni dini. Dini za Kiafrika au Kibongo ushirikina, lakini tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Zote ni imani kwamba kuna mtu au kitu au kitu fulani huku nje ambao atatusaidia kufanya tofauti. Ni imani, actually ni imani. Na hizi imani, kama sema hizi imani zikuwezesha kuishi vizuri na watu, imani ni nzuri. Kwa nini tuseme huu ni ushirikina, hii ni amani?
Mwalimu Mabala, kuna timu mbili, kuna Simba na Yanga. Wewe unapendelea unashabikia timu gani?
Mimi niko upande wa Simba.
Wewe ni Simba. Kwa nini Simba?
Ukimuuliza mshabiki yoyote sababu ambayo ataitoa itakuwa inashangaza kidogo. Mimi ni mpenzi wa Arsenal tangu nikiwa na miaka 6, na Arsenal ni wekundu. Kwa nilipokuja hapa nikaamua tangu mwanzo kwamba nafuata wekundu wenzangu, kama wale wa Arsenal.
Okay, ambao ni Simba Sports Club.
Ni Simba Sports Club ndio.
Kutoka kwa msemaji wenu Haji Sunday Manara na kuhamia Yanga kuwa msemaji wa Yanga, ili nalo umelisikia?
Mimi nilikuwa sipendi sana Manara alivyokuwa anasema. Kwa hiyo actually akienda Yanga poa tu. Maana nilikuwa sipendi matusi yake. Kwa hiyo bora atusi huko.
Bora awe Yanga watusi Simba.
Ya, kwa sababu mi naona actually alikuwa anashusha hadhi ya Simba. Simba tunahitaji kweli matusi na nini na mambo kama hayo. Mi sipendi matusi kimsingi, hata kwenye Twitter mtu ananitukana we, naambia yani matusi hayo hayo tu bwana, kila siku huwezi kujifunza matusi mapya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sikatai, Haji Manara ana mvuto, Na inawezekana matusi yake ni sehemu ya mvuto wake, hiyo sijui, lakini anachangamka. Lakini mimi nadhani ukianga timu kubwa duniani hawana afisa wa namna hiyo. Unaweza kunipa mfano mwingine zaidi ya Haji Manara?
Mwalimu Mabala, unapendelea chakula gani? Unapendelea chakula gani kutokea hapa Tanzania?
Nikipata kwa chai asubuhi napenda supu na chapati na vitumbua. Na ndio maana hawa katika hawa the bus driver wanauza vitumbua. Unaona, hii ni mfano mwingine wa jinsi ambavyo kwa chakula, vyakula vyote kwa kweli. Napenda zaidi ugali wa muhogo na mtama mchanganyiko.
Maisha ya sasa hivi unaionaje? Generation ya sasa hivi unaionaje? Vijana ambavyo namna ambavyo wanaishi sasa hivi, na pengine labda ukipewa nafasi ya kutunga kitabu kuhusiana na maisha ya sasa hivi utalenga kwenye kitu gani?
Mimi baada ya kuacha walimu na walimu wa chuo kikuu, nikashughulika sana na masuala ya jinsia na elimu na vijana. Na nilipokuwa UNICEF nilifanya kazi kuhusu vijana na ukimwi. Na baada ya kuchoka Umoja wa Mataifa nikatoka na nikaanzisha shirika la vijana naitwa Tamasha, ambayo bado ipo, lakini nimestaafu, inaongozwa na kijana zaidi. Mimi naamini kwamba vijana hawajapewa nafasi inayostahili katika taifa letu. Taifa linaongozwa na wazee na ubunifu na uwezo na nguvu na akili na kasi ya vijana haipewi kipaumbele kinachostahili hata kidogo. Kwa hiyo vijana wengi wamechoka na wengine wanafanya maovu ambayo yanatokana na kuchoka. Kwa sababu mimi nimeona yani tunapoenda kufanya kazi na vijana vijijini na sehemu zingine, kijana akipewa fursa anaikumbatia na mikono yote miwili na miguu miwili na pua na masikio, na anafanya vizuri sana na anabadilika papo hapo. Kwa mimi hata sera yangu ya uchumi ingekuwa mambo yote kwa vijana. Angalia nani duniani ambao wameleta mabadiliko makubwa ya uchumi ni vijana, hasa kwenye teknolojia. Lakini hapa kijana akionyesha nani, akianza, we nyamaza bana, we ni nani sasa, we sikiliza wazee wako. Wazee hawaelewi, mimi sielewi. Mimi sielewi kama ni kukimbia kwenda mahali vijana watakimbia, mimi magoti yangu yatanisaliti. Vijana mimi nikitaka kuelewa simu yangu mpya namuita mwanangu anielezee. Lakini vijana hawapewi fursa. Bado tunaabudu wazee badala ya kutoa fursa kwa vijana. Sasa nimesahau sehemu ya pili ya swali lako.
Ukipata nafasi ya kutunga kitabu kuhusiana na maisha ya generation ya sasa hivi na namna ambavyo maisha sasa hivi yalivyo na utandawazi, utalenga kwenye kitu gani? Yaani utatunga kitabu kuhusiana na nini?
Nitalenga zaidi kwenye uwezo wa vijana ambao unahitaji kutumika. Riwaya moja ambayo nimeandika kama mwaka juzi, Run Free. Kuna wasichana wawili, mmoja ni mtoto wa tapeli aliyekuwa traffic, na mwingine mtoto wa fundi mwashi, na wote wawili ni wakimbiaji wazuri. Kwa hiyo ni mashindano yao kwenda juu. Nadhani kitu cha pili ambayo inatokana na hiyo kitabu, vijana, huwezi kusema vijana, eh? Kuna matabaka kwenye vijana vile vile. Kuna vijana ambao wanatoka kwenye familia zenye uwezo sana, kuna vijana ambao wako maskini sana, kuna vijana wa katikati. Kwa hiyo tusione kwamba yani vijana ni vijana tu. Kuna msemo wa jinsia kwamba kuna tofauti zaidi kati ya mwanamke na mwanamke kuliko mwanamke na mwanaume, na hivyo hivyo kuna tofauti kati ya kijana na kijana kuliko kijana na mzee.
Kuna vijana ambao wanapenda mfumo, wanafuata mfumo, na mimi inanisikitisha sana kwamba umoja wa vijana haiongelei vijana. Ni mara chache sana inaongelea vijana, ni zaidi ni kuandaa watu kwa viongozi. Nani anatetea vijana? Sasa baraza la vijana ambaye alipata kio kuwepo na yaanze kijijini ni mvutano, kwa sababu vijana wanataka baraza ambalo ni huru na serikali inataka angalau waweke mkono wao. Kwa hiyo tangu mwaka 2000 mvutano, miaka 20 sasa mvutano unaendelea. Hata ukichukua vitu vidogo nani wanaotoka shuleni jioni na kasheshe unazopata wakijaribu kupanda daladala, miaka 20 hakuna mtu yote amejitahidi kutatua hili tatizo. Kwa hiyo masuala ya vijana hayapewi kipaumbele. Sisi tamasha tukienda vijijini kujua mawazo ya watu, tunaongea na wazee, wanawake, vijana wa kiume na vijana wa kike, kila kikundi peke yake. Na halafu tunajaribu kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vya vijana vinachukuliwa na kupewa kipaumbele katika jamii au kijiji kile. Kwa sababu kawaida watu wanaenda vijijini, wanaongea na mwenyekiti wa kijiji na si nani na wazee mashuhuri, halafu vijana wanaachwa. Kwa hiyo kweli nimeanza kuandika wimbo wa vijana, sio wimbo kwa maana ya mondi, ni kama song of Lawino, yani wimbo wa vijana, song of vijana, ambaye inajaribu kuonyesha kwamba vijana hawapewi nafasi, na wakipewa nafasi Tanzania itaendelea haraka sana.
Chochote kingine cha mwisho ambacho pengine labda hatukifahamu ama ni very unique na pia hatukifahamu kuhusiana na Mwalimu Mabala?
Kwanza nilikuja Chekibobu, sasa ni Chekibabu. Pili, ambaye labda watafahamu sana kwa so hawaione katika vitabu. Mimi kama nilivyosema kuhusu vijana, ni mimi na imani sana kwamba upande wa maendeleo tumepotoka, kwa sababu kwanza unafuata masharti ya wafadhili na mafedhuli, na wengine mafedhuli kweli kweli, na hata ya serikali. Hatusikilizi wananchi na kila kikundi katika nchi, sio wazee tu, hatusikilizi vijana, hatusikilizi wanawake, na kujenga juu ya vipaumbele vyao. Tamasha tunaamini sana kitu inaitwa uragbishi. Uragbishi, uhamasishaji, unaenda kwenye jamii unasema, jamani, ona shule yenu, yani kweli inatia aibu. Sasa inatia aibu jamani. Ndio Watanzania wabingwa sana ya kubali yaishe. Na huwezi hata kutafsiri neno kubali yaishe katika Kiingereza, ni utamaduni wa Tanzania. Ndio, kwa hiyo tukubaliane kwamba, haulizi swali, tukubaliane kwamba tutajenga hiyo shule ndani ya miezi 6, tutajenga. Alafu hakuna kitu chochote kinatokea, sio kipaumbele chao. Lakini ukienda unaongea nao, unauliza maswali, unawachokoza, unaona vipi hivi, tu nini, oh, unajua wamekula pesa za ujenzi, ndio maana hatutaki hata kuna okay, nani. Halafu unaweka watu pamoja kwenye mkutano wa kijiji, vijana, wasichana, wazee, nini, na wanaweka mpango wao kwa pamoja. Wanafanya maajabu. Wana ari sana ya maendeleo, lakini sio kuburuzwa kwenye maendeleo. Yeah. Kwenye kitabu changu kipya, Mabala huyo huyo, kwa watu wanaokumbuka Mabala the Farmer, Martina amekuwa na amesoma IT, kwa hiyo Mabala anaanzisha internet cafe kijijini, lakini kama kawaida yake hajui na haambiliki, kwa hiyo anafanya madudu mpaka mwisho mwanaye anamwambia, baba, wewe si BBC, born before computers, kwa nini usituachie sisi vijana hiyo kazi? Inaitwa Mabala and the Internet, na kinapatikana kwenye maduka ya vitabu sasa. Kwa kama ulipenda Mabala the Farmer, utacheka pili Mabala and the Internet. Yeah.
Asante sana.
Aye.